Mambo ni aje mdau wa Ruvuma TV online na ruvumatv.co.tz. Karibu sana ndani ya Inspire, na leo hii tumetembelea katika eneo la Sido lililopo katika halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma. Tumekutana na mshikaji hapa ambaye anafahamika kwa jina la Baga. Yeye anajihusisha na masuala ya uuzaji wa vifaa vidogo vidogo vya wanafunzi kama vile penseli, peni, Big G na vingine kadhalika. Hivyo basi usiende mbali na TV yako ili uweze kujua mengi sana kuhusiana na mshikaji huyu. Ni vipi alianza, ilikuwaje mpaka leo hii amefika katika eneo hili na kufanya biashara hii. Mimi naitwa Hanifa Saidi na hii ni Ruvuma TV. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Ruvuma TV online na ruvumatv.co.tz kwamba leo hii Inspire imekutana na mtu anayefahamika kwa jina la Baga. Hivyo basi utapata kujua historia yake kwa ufupi na vitu vingi sana kuhusiana na kile ambacho anakifanya, wapi alipotoka na wapi mpaka sasa amefika. Tuambie jina lako halisi ni nani na hilo Baga ilikuwaje?
Okay, mimi kwa jina naitwa Castro, jina la ubatizo Castro Dagobert Mapunda. Ni mzaliwa wa kijiji cha Ulia Tunduru. Nimetoka kule, nimesoma shule ya msingi, nimemaliza mwaka 99. Baada ya kumaliza shule katika maisha yangu pale kijijini akawa magumu. Umeona? Baada ya kuwa magumu ikawa nifanye nini? Nikawa najihusisha pale kazi ndogo ndogo, kazi za kushona ndala pale kijijini, kazi ya kunyonyoa watoto pale wadogo nini. Ndio kitu kilichonipatia kupata hela sabuni na nini na nini, unaona? Kutokana na jamii yangu ni baada ya kuniona mimi kutokana na hali yangu iliyopo hivi mlemavu nini. Yaani Baga ni jina kwa sababu ya mimi mwenyewe, kwa sababu hali yangu ilikuwa mlemavu, unaweza kuniita Baga, unaweza kuniita Soni, unaweza kuniita Chiba na kadhalika. Yote ni majina yangu.
Kwa hiyo majina yote wewe yako.
Majina yote yangu.
Na labda ni kitu gani ambacho wewe kilikufelisha kuendelea na masomo na kufikia tu hilo darasa la 7?
Katika masomo yangu, masomo nilipenda sana hasa baada ya kupoteza wazazi wangu wote, baba kafariki, mama kafariki, unaona. Baada ya kupoteza wale wazee, kwa mimi pale kijijini sina kampani yote. Nikasema hapa mimi nikipata chance chochote niende nikafie mbele kwa kote kule. Na
We kwenye familia yenu mko watoto wangapi?
katika familia yetu tuko watoto wanne, wawili wa kike, wawili sisi wa kiume. Na mimi ndio wa kwanza wao, wakati ndio tegemezi lao.
Labda ulikuwa hauna ndugu wengine ambao labda wangeweza kukusomesha wewe, au haukuambia kabisa labda kama ulikuwa unahitaji kuendelea na masomo?
Katika ndugu, yani hamna ndugu yote yule ambao kiasi kwamba mimi kwa sababu hali yangu ilivyokuwa nayo ipo msaada wote sikupata kwa mtu wote, ndugu yangu wote walikuwa wananitenga nini au sio, kutokana na mimi ujanja yangu tu nini ya kujipatia vipato vidogo vidogo kama 100 hivi ilikuwa inanisaidia pale kijijini, hata daftari nini pale kuanzia darasa 6 darasa 7 nilikuwa najinunulia mwenyewe nini, baada ya hao wazazi wangu kufariki.
Na je, baada ya kutoka kule Tunduru ulivyofika hapa, ulifikia kwa nani?
Nilivyotoka Tunduru nikatoka pale nikafika Namtumbo, nikakaa kama siku tatu, nikaangalia mishemishe za pale, nikaziona zilizishi, nikasema ngoja niende mjini Songea kama kulala nje au vipi, kiteleweka huko huko. Nikafika hapa mjini Songea, nilipofika hapa nikawa na shilingi ngapi katika foni mwangu? 12,000. 12,000 nikasema nichukue chumba cha kupanga. Muda huo ilikuwa 2500, 2000 chumba. Na nikasema nikichukua chumba cha kupanga hii hela ndogo itapungua hadi mtaji nitakosa. Ikawa nachukua sigara napita kuzungusha mitaani, jioni na stendi hivyo hivyo. Uliopanda ule nilipanda ile hela ikafika kama 18,000 hivi. Nikasema ngoja nitafute eneo fulani, nitafute vitu vidogo vidogo, pipi nini, niweke, jaribu niuze nini, labda maisha baadaye atakuwa hivyo. Kweli nilivyopata ile 8,000 katika 10,000 na ngapi ile, nikagawa 8,500, nikaenda dukani nikanunua vitu. Nikawa nimechukua meza ndogo kawa nimeweka. Wenzangu wa karibu walikuwa wananiona, huyu hapa jamaa, kesho tutamuona, kesho tutamuona, ila mimi kutokana na kukomaa miaka mingi nini, kawa nimekomaa na dumu na dumu 8,500 mpaka saizi nikawa hali iliyofikia hii.
Aya, sawa Baga. Na ilikuwa ni mwaka gani kipindi hicho ambacho umetoka Tunduru kwenda Namtumbo mpaka kufika hapa Songea?
Ilikuwa kama 2003 hivi.
2003. Wewe katika maisha yako yote, yani kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza uje kukifanya, au ndoto zako wewe zilikuwa ni nini hasa?
Ndoto zangu zilikuwa yani kutokana nisome niwe na kazi nikae ofisini tu, kutokana na uongozi wa wazazi walikuwa hamna. Ikibidi nichukue mbinu mbadala nini, au sio nifanye biashara, niwe nashone ndala nini, nipate la kula nini, siku ziende. Ila ndoto zangu nataka yani niendelee na shughuli hizi hapa, baadaye nipate nyumba yangu na gari ya kutembea mimi nijidai.
Baga hapa yeye anaamini bwana kila kitu yani kinawezekana, kwamba yeye anakuambia alianza na mtaji wa shilingi 12,000 ndo mtaji ambao yeye alianza nao wakati anatoka Tunduru kufika Namtumbo mpaka kufika hapa katika halmashauri ya Songea mkoani Ruvuma. Yeye anasema kwamba ndoto zake alikuwa anataka kukaa ofisini kama vile ambavyo watu wengine wanakaa ofisini. Na lakini sio hayo tu, alikuwa anatamani vitu vingi sana na bado anaendelea kutamani kwa sababu anaamini ataweza kwa kile ambacho yeye anakifanya. Hivyo basi mtazamaji wa Ruvuma TV, kutokana na hiyo ndoto yake ambayo ulisikia kwamba alikuwa anahitaji kuwa nayo lakini imefeli, lakini bado anaendelea na michakato tofauti tofauti ili aweze tu kufanikisha kile ambacho anakitaka. Baga, wewe hapa una kibanda tu hiki cha hizi biashara, hii biashara ya hivi vitu vidogo vidogo, au kuna kitu kingine ambacho unajishughulisha nacho mbali na hiki?
Mbali na hichi nini, unajua kwa sababu hii biashara yangu nani, kuna vitega uchumi fulani ambao naviweka huko kijijini nini, muda fulani naenda kuviuza naongezea mtaji wangu nini. Na mipango mingine huko kijijini kama nalimisha mpunga, natoa hela nalimisha mpunga.
Wewe una familia?
Na familia mbili, wa kike na wa kiume na mke.
Familia mbili. Yani una mke na watoto wawili. Aha, watoto wako wako wapi kwa sasa?
Watoto wangu nao hapa hapa naishi nao bomba mbili hapa. Wa kwanza anasoma darasa ngapi la pili. Huyu wa pili huyu bado hajaanza shule.
Je, vipi kuhusiana na kipato, kinatosheleza kweli katika mahitaji yako na familia yako?
Katika kipato na familia yangu inatosheleza, ila kwa sababu unajua katika changamoto ya maisha unajua mambo yanataka kukaa sawa, kuna na kitu na kikwazo fulani kinakutokea na nini, au sio? Na kitu fulani mambo yanataka kukaa sawa, kuna matukio yanatokea na nini. Ndio changamoto kawaida ya maisha. Uwezo katika maisha uweze kukuta yani njia imenyoka kabisa, uweze kukuta lazima utakutana na vikwazo fulani nini.
Wakati unampata huyo mke wako ambaye ni mama watoto wako kwa sasa hivi, ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo?
Changamoto yangu ya mke wangu, maana nilivyotoka Tunduru kuja hapa nimekaa miaka 4, nikasema hii kutokana na mtaji nilikuwa nao nikichukua mke mimi hapa sitafika mbali. Kwa hiyo ibidi nifanye kwanza biashara, nitafikia muda fulani nichukue mke. Na kweli nilifika hapa nikafanya biashara, nikakaa miaka kama 5 4 hivi. Mwaka wa 5, kwa sababu wadogo zangu wengine wakuta wengine ana mke wengine ana nini, nikaamua kwenda kijijini kwetu, nikaamua ngoja nikaoe kijijini kwetu, nikaamua kwenda kijijini kwetu, nikaamua kumchukua mke, nikawa nimekuja naye hapa naishi naye.
Na changamoto gani hasa ambazo unakutana nazo katika kazi yako hii?
Kazi changamoto nakutana nao, kuna wengine ninayeshinda nao kinakuja kijiweni hapa, kuna wengine hawapendi mimi nifanye vizuri, kuna wengine wananiombea mabaya nini, kuna wengine wanasema huyu mtu huyu hali yake imekuwa hivi, kwa nini atatuzidi kiakili na nini. Ila mimi najua katika maisha kuna changamoto nyingi nakutana nazo.
Mtazamaji wa Ruvuma TV, katika kufanikisha ndoto ama katika kufikia malengo yako huwa kunakuwa na changamoto nyingi sana, na Baga hii anasema kwamba katika kitu chake hiki ambacho anakifanya, lakini bado kuna baadhi ya watu huwa hawapendi kwa hichi ambacho anakifanya na juhudi zake zote ambazo anazifanya ili aweze tu kufikia kile ambacho yeye anakihitaji kufikia. Ikitokea umekutana na waziri mwenye dhamana ambaye anashughulikia masuala ya watu walemavu, ni kitu gani ambacho labda unaweza ukamwambia?
Mimi kitu nikikutana kama waziri nini kuhusu walemavu, no, na mimi mwenyewe mlemavu, siwezi kujiweka, siwezi kutegemea nitegemee msaada au mtu fulani anipe, hamna. Sisi walemavu tunaweza kujitafutia, tunaweza kujitafutia. Na wewe unaweza kupewa msaada. Kuna mwingine anaweza kupewa mlemavu akapewa msaada, bana msaada wapa. Ule msaada unaopewa hata 20,000 elfu ngapi, ifanyie kazi, chukua biashara fulani, uza pale na nini. Usitegemee kama walemavu wenzangu kutegemea kila siku msaada au waziri atanisaidia au nani atanisaidia. Mtu mwingine anaweza kusaidia kimawazo tu.
Na Na una ushauri gani kwa watu ambao wanafanana na wewe wa design yako, wale ambao wamezoeleka kwamba wao ni walemavu lakini wanakuwa labda wapo barabarani au wanapita kwa watu tu kuomba misaada, yani wakijua kwamba hakuna tena namna nyingine ya kufanya?
Mimi kwa mchango wangu kwa walemavu wenzangu, hali kama mimi naomba walemavu wenzangu kama wanaomba msaada wakishapata kama 30 40 waanzishe kibiashara fulani, sio kaka barabarani kuna hatarishi nyingi, magari mabovu yanapita nini, au sio? Naomba tu yani kitu kwamba kama unaomba msaada, msaada unaweza kuomba ukatosheleza ukaanzisha biashara fulani na ukajidai.
Mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.co.tz, hii ndio Inspire kwa siku hii hapa leo, ambapo nilikuwa katika maeneo ya Sido katika halmashauri ya wilaya ya Songea hapa mkoani Ruvuma. Nilikuwa napiga story na mshikaji ambaye almaarufu kama Baga, lakini jina lake halisi anasema anaitwa Kaso. Mimi naitwa Anifa Saidi na hii ni Ruvuma TV. Usisahau kutembelea www.ruvumatv.co.tz, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ruvuma TV ili uwe wa kwanza kupata habari kiganjani mwako.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.